Ubunifu ni njia mojawapo ya kutanua wigo wa kuboresha utoaji wa huduma katika jamii. Mahakama Kuu imekuja na mpango wa kutumia mabehewa ya treni ya kisasa kutoa huduma ya haki kwa jamii katika mashauri yanayoisumbua jamii kwa kiasi kikubwa, ikiwemo ya madai, migogoro ya ndoa, mirathi na yale ya jinai kwa uchache. Hatua hii ni matokeo ya uwekezaji katika sekta ya uchukuzi, ambapo tangu kuanza kwa safari za treni kupitia reli ya kisasa ya SGR, ufanisi na uharaka wa usafiri huo haujakoma kusikika midomoni mwa watumiaji wake. Fursa hii inatumiwa na Mahakama Kuu ya Tanzania kuona namna ya kuwahudumia wananchi kupitia mabehewa ya treni hizi ili kuifikia jamii iliyokuwa inapata ugumu wa kupata haki. Je, kwa nini mpango huo hivi sasa?
Mashauri mengi yako vijijini na yako katika maeneo ya mbali ya miji, na treni zetu kwa maana ya zile za SGR na MGR zinapita katika maeneo mengi ambayo ni maeneo ya nje ya mji. Mpango wetu na tumepata ramani ya sehemu za vituo ambayo imetoka TRC pia ametupa, ni kwamba behewa litakokotwa kama linakokotwa, kama nilivyokuambia kwamba inaweza ikawa nakokotwa na kichwa cha treni. Tukifika sehemu ambapo siku hiyo kuna mahakama, lile behewa letu litakatwa, sawa, litapaki sehemu hiyo. Kwa hiyo tutakapopaki sehemu hiyo, tutawasikiliza wateja kwa siku mpaka jioni au mpaka siku za kazi.
Mahakama Kuu ya Tanzania itakuwa na miundombinu maalum katika mabehewa haya ya treni ya kisasa yani SGR ili kuweza kuwahudumia wananchi katika vituo ambavyo itaweza kusimama ili wananchi wengi waweze kupata huduma zao na kupata haki.
Sisi shirika la Reli Tanzania tuna miundombinu ya kutosha, tuna mabehewa mengi kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo endapo litakaposhushwa kwetu, basi sisi shirika la Reli Tanzania tuko tayari kuwahudumia na miundombinu tunayo.
Mpango huu unatazamwa kuwa na mchango chanya kwa jamii, japo hautoshelezi kutokana na uhitaji mkubwa uliopo maeneo ya vijijini.
Suala la kufikika kwa mifumo ya haki ni moja ya msingi wa utawala wa sheria. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu kuna maeneo ambayo yapo mbali hayafikiki kabisa, hata kwenye SGR sio rahisi kuyafikia. Kwa hiyo mimi nitegemea tungetafuta namna ya kuweza kuwafikia watu ambao unakuta yeye kutoka nyumbani kwake mpaka mahakamani anatembea kilomita karibu 70 80 ndio akafikie, lakini kwenye njia ya SGR sijaona kama kuna watu kweli ambao wana uhitaji mkubwa wa kiwango hicho. Mimi kwa maoni yangu naona kwanza tuna uhaba wa mahakimu au watoa haki wenyewe, bado kuna uhaba.
Sababu SGR nafahamu inafika Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma. Kwa hiyo bado hatutakuwa hatujakava eneo kubwa zaidi la nchi hii. Ni muhimu sasa mahakama ikafikiria kuwa na mobile court services katika mikoa mingine ambayo SGR au hizi treni zingine hazipiti.
Mahakama Kuu ya Tanzania inakadiria asilimia 70 ya mashauri yanasikilizwa nje ya miji, huku bado kukiwa na uhaba wa mahakama za kuweza kutosheleza usikilizwaji wa mashauri hayo kikamilifu. Hivyo mpango huu huenda ukapunguza japo kwa kiasi adha hiyo. Ahimidiwe Olotu, Azam News.